Video nimefanya South Africa. Nilichokuwa nahitaji kwanza creativity. Unajua madirector wetu, siongei kwa ubaya, lakini for real, kama utakuwa ni mtu umetumia ni let's say farasi, utakutana na video za farasi hata 7-8 kwa huo mwaka. Au yani tutakuwa tu ma creativity. Director inabidi ujue jinsi gani ya kuishi na msanii wako, yani I mean client wako. Tunachukulia vitu poa sana, lakini wenzetu wale wameendelea. Anapokuambia kwamba location utakuta 1 2 3 4 5 6, ni utakavyovikuta kweli. Hauwezi kukuta kwamba kuna longolongo, kuna maneno, sijui kuna nini. No. Yani wenzetu wako very serious na kazi zao. Nadhani sisi kwetu serious kidogo hatuna. Mimi ni msanii ambaye bado naendelea kuwa msanii ambaye bado nafanya vizuri, na katika wasichana ambao wanafanya vizuri ukiwataja katika top zako zozote lazima uta mention. So kwa ubaya usiongee kwa nani, lakini for real ukiongea. Kwa hiyo kama ni hivyo basi mashabiki zangu wataendelea kutaka kujua, kusikia. Hawezi kusikia tu kwa sababu umefanya na Rich Mavoko, wewe umeishia hapo. Kuna wasanii wengine wengi wanaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo nitafanya na wasanii tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi inayofuata natamani kufanya na mwanamke. Nilichukulia ni mtu ambaye ameposti kitu ambacho maneno ambayo yako kwenye wimbo, yale maneno yapo kwenye wimbo wetu mpya. No comment kuhusu mahusiano yangu na Rich Mavoko. Kuna project yetu na Rich Mavoko. It's better kuanza kuipa time project yetu ambayo tumeitoa kuliko kuanza kuelezea mahusiano, personal things, vitu vya personal. Ni bora tuka concentrate na project ili iende kuliko kuongelea kuhusu mahusiano. Yeah. No comment. Sina hata cha kuongea. Si unajua mtu akishasema hana comment, yani sina, yani sijui nikwambieje. No, siwezi kuongea chochote kuhusu hilo. Yani ni kitu ambacho it's happened, just happened. Ni vitu ambavyo vinatokea kwa mtu yoyote. Unaposema mastaa wengi wanaficha mahusiano, basi ni kwa sababu wao watu wanataka kuweka mahusiano yao private. Ila ina maana kama nikiongea hapa itakuwa siko private tena, itakuwa ni public, na mimi sipendagi vitu vyangu vya public. Waache wao waongea, ina maana mimi kuongea. Ndio. Kweli ndio bwana, mimi siwezi kuongea chochote kuhusu hiyo. Hapana, hamna haja. Kazi yenyewe inajitosheleza kujipush. Haina hata haja sisi kusema kufanya video kujipush. Kwa kama mmeona video it's happen, ni video imetokea, kwa nothing else. Ni tuongee kuhusu project na project nyingi nzuri. Ona inapatikana kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukasubscribe Lulu Diva, au pia unaweza kwenda kwenye link kwenye bio ya Rich Mavoko. Yes. Idea ya Ona ametoa Rich, lakini ilikuwa kama vile amenitumia tu, ni kitu ambacho kakieka. Kwa hiyo alivyonitumia nikamwambia no, this man it's so hit. Ni ngoma kali sana. Akaniambia no bwana, mimi nimefanya. Nikamwambia no, hii idea kali. Kwa hiyo ilikuwa tu ni idea ya nyimbo ya mapenzi ambayo kila mmoja anamsifia mwenzake, anamwambia mwenzake bwana ona, kwako sijiwezi, umenipa yote mpaka naomba po. Maneno mazuri au ya kusifia mwanaume, yani au mwanamke, yani watu tofauti ni kwamba wameshazoea kwamba Lulu ni guys, na moyo napenda, na feelings, na hisia, natamani vile vile. So that kwa mtu ninavyoongelea kwamba ni kitu chochote ni kwamba najaribu kwamba niguse hata hisia za wale mashabiki zangu wanavyoongea na mabebezi zao, vitu kama hivyo. By the way bana, tuongeleeni kuhusu project, vitu vingine. Nakupenda Richard. Ona, ona sasa, ona, ona sasa, ona, ona sasa, ona. Asa baby simamia, tena ng'ang'ania, yote nabugia, ukuna ugulia, nipe hata kimoja, nisimamie ukuta.
TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.